Naam, katika siasa ni kwamba baadhi ya viongozi wa chama cha ODM wametetea usuhuba wao wa kisiasa na chama cha UDA wakisema kwamba Rais William Ruto aliwakumbatia bila shinikizo wala vikwazo vyovyote, na hivyo basi ni sharti chama hicho kimuunge mkono Ruto kwenye uchaguzi mkuu ujao bila shinikizo yoyote. Wakizungumza huko Kisumu, mbunge wa Kisumu ya Kati Joshua Oron na waziri wa fedha John Mbadi wanasema kwamba Rais William Ruto amedhihirisha jamii ya Luo Nyanza kwamba yupo tayari kufanya kazi nao, hivyo hakuna haja ya jamii hiyo kuanza kujichanganya. Aidha, ameongeza kwamba kwa sasa chama cha ODM hakipo tayari kusimamisha mgombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2027, hivyo ni bora wajipange wakiwa serikalini hadi mwaka 2032 watakapokuwa tayari kwa uongozi huo.
Want to request our people, because he gave Mbadi Nyang CS finance without condition. He gave Honorable Opiyo Wandayi CS energy without condition. He gave Dr. Raymond Omolo PS internal security without condition. I would urge our people, our community, that let's support Dr. William Samoei Ruto without condition, because he's not given us any condition.
There is no political party that is formed to be in the street. There is no political party formed to demonstrate throughout. Political parties are not NGOs. Political parties are not civil society groups. Political parties are formed to form government. We must strategize. We must plan to be in government, to form government. If we cannot produce a president for Kenya in 2027, we must produce president of Kenya in 2032. That must be the irreducible minimum for the party ODM and for our community.
Maafisa wa polisi wana